Bana, naiona simu ya CEO wa Azam FC.
Mm.
Kila nikitaka kupumua namuona
Yumo.
Anapiga.
Abdulkarim Nurudin Popat. Ana Popat. Mambo poa, niko live ndani ya Jana na Leo. Uko tayari tuzungumze na wananchi? Uko tayari tuzungumze na wananchi? Bana, tunaye CEO wa Azam FC Abdulkarim Nurudin Popat. Karibu sana ndani ya Jana na Leo.
Asante sana bwana, mambo vipi?
Mambo poa bwana, habari za Kigoma?
Safi kabisa, Kigoma pazuri sana bwana.
Hongereni.
Hongera sana ndugu yangu, naona mmewafunga mdomo huko kina Baba Levo.
Nimsalimie Baba Levo hapo.
Nitolee kelele Popat, nitolee kelele.
Nilijua kakimbia studio leo.
Bana, tunataka ueleze Watanzania kutokea Kigoma. Mechi ilikuwaje kwa ujumla na namna ambavyo umewaona Mashujaa kwenye mchezo huu wa leo hapo Lake Tanganyika?
Mechi ilikuwa nzuri na walileta ushindani mkubwa kwetu, lakini kama unavyojua sisi tumetoka kujeruhiwa nyumbani, michezo miwili ule wa Yanga na Wanamungo. Kwa hiyo tukakaa tukazungumza na wachezaji wetu, tumejipanga vizuri na tumekuja huku, Mungu atujalia, tumepata point 3.
Unadhani kwa nini imekuwa rahisi sana kwa Mashujaa na kuweza kuwafunga goli tatu wakiwa wako nyumbani?
Yaani unajua sisi tuna quality kubwa kuliko Mashujaa. Mashujaa ni timu ambayo ndio kwanza imepata ligi kuu kutokea ligi daraja ya kwanza. Kwa hiyo in terms of quality ya mchezaji mmoja mmoja tunawazidi zaidi Mashujaa. Kwa hiyo hicho ndio kilichoweza kuamua mechi ya leo.
Tukirudi hapo nyuma kidogo Popat, Azam mmekuwa mkifanya uwekezaji mkubwa sana na hasa wa wachezaji, lakini bado hampati matokeo mazuri sana na hasa dhidi ya hao wakubwa wenzenu ambao mnashindana kwenye mbio za ubingwa.
Hiyo ni kweli, lakini kama unavyojua sisi bado tunaendelea kuijenga timu kadri ya msimu kwa msimu mwingine. Ukiangalia timu yetu ya msimu uliopita na msimu huu bado tumezidi kuongeza quality za wachezaji wawili watatu. Kwa hiyo tutafikia na tutaweza kupambana nao, kwa sababu hata ukiangalia hizo mechi ambazo tunafungwa kama msimu huu tumefungwa tena na Yanga, lakini ukiangalia in terms of performance, kama mpira ungekuwa unaamuliwa kwa performance, sisi tungetoka washindi, lakini kama unavyojua mpira ili upate ushindi ni magoli. Kwa hiyo tumefungwa 3-2, ndio hivyo, lakini maisha yanaendelea na tunaendelea kujipanga tena upya. Ligi bado ndefu, ndio kwanza mechi ya 8 tumemaliza leo, kwa hiyo bado tunaendelea kujipanga.
Kimtazamo, unapojaribu kutazama mpira wetu na ligi yetu kwa ujumla, unadhani tunaelekea wapi na hasa katika kipindi cha karibu misimu mitano ya hivi karibuni local pamoja na international?
Tunaenda pazuri, japo kuna bado sehemu chache ambazo ili ligi yetu izidi kuendelea kuwa bora zaidi, na pia inaweza kutoka kwenye watano na ikaendelea kuja mpaka watatu. Sehemu hizo chache ambazo zikiweza kurekebishwa, na najua bodi ya ligi na shirikisho zinapambana kadri zinavyoweza. Ukiangalia kama changamoto za viwanja, nikimaanisha eneo la kuchezea pitch, baadhi ya mikoa ambayo tunakwenda zinakuwa zina changamoto, lakini leo tulivyokuja huku Kigoma pitch iko vizuri kabisa. Kwa hiyo hizo tuwape pongezi wana Kigoma, wamejitahidi sana kwenye eneo hilo la pitch. Kwa hiyo pia mikoa mingine iweze nayo kuweza kuboresha viwanja, hapo tutazidi kusogea zaidi kwenye ubora wa ligi.
Nakushukuru sana Abdulkarim Nurudin Popat, CEO wa Azam FC, na muwe na safari njema kutoka huko Kigoma.
Asante sana, isipokuwa kikubwa tu mzigo wako nataka ugaiwe hapo.
Ndio. Mzigo wangu kutoka kwa Baba Levo, si ndio ule mshahara yani?
Yes, aliahidi.
Ndio aliahidi bwana.
Sitoi chochote. Sitoi chochote.
Kashatoa hajatoa?
Usiwe mkali sasa.
Sitoi chochote.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.